Ambaye ametukutanisha hapa katika siku hii muhimu. Lakini nikushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili Profesa Museru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa huduma hii ya upasuaji wa kupandikiza vifaa vya kusikia, wataalamu wanaita cochlear implants. Kwa wataalamu wetu kutoka Misri na India, nasema karibuni sana. To our specialists from Egypt and India, we thank you very much. Welcome to Tanzania. Welcome to Dar es Salaam. This is your second home. Karibuni sana. Na pili ni washukuru sana wataalamu ambao wamewezesha kufanyika kwa huduma hii. Na kabla sijaendelea, binafsi nikiwa waziri mwenye dhamana na sekta ya afya nchini, kwa kweli leo tunashuhudia tukio au wiki hii, kwa sababu upandikizaji ulifanyika jana na juzi. Kwa hiyo Tanzania inashuhudia tukio la kihistoria katika sekta ya afya, lakini pia ni tukio la kihistoria kwa nchi yetu, na kubwa zaidi ni tukio la kihistoria kwa ajili ya haki, ustawi na maendeleo ya watoto. Profesa Wahab nadhani ametuambia na Profesa Museru, swala la mtoto kusikia ni swala la haki yake ya msingi ya kusikia. Kwa hiyo kwa kweli nasikia furaha sana kabla sijaendelea. Na wakati nilipopewa dhamana ya kusimamia sekta hii ya afya, maelekezo mahususi, licha ya maelekezo ambayo yako katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015, lakini maelekezo mahususi ambayo Mheshimiwa Rais alinipatia, nataka upunguze rufaa za wagonjwa nje ya nchi. Kwa hiyo Profesa, hauelewi ni kiasi gani wewe na timu yako mmenisaidia mimi kuendelea kuwa waziri wa afya. Nawashukuru sana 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 kwa sababu mtihani huu tayari tumeuvuka katika mwaka wa kwanza wa utekelezaji wa bajeti ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hamjamwangusha Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nitampelekea salamu zake, nimwambie Mheshimiwa Rais mtihani huu tumeuvuka. Nina mtihani mwingine wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini huu wa kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa tunawashukuru sana. Na kubwa ambalo pia mmelieleza Profesa katika hotuba yenu, sio kwamba tunataka tu kupunguza gharama za kuwapeleka wagonjwa nje ya nchi, lakini unapoimarisha huduma za matibabu ya kibingwa, maana yake unawafikia Watanzania walio wengi. Takwimu zinaonyesha kwamba katika kila watoto 1000 wanaozaliwa duniani, watoto wawili wanakuwa na tatizo la usikivu. Kwa Tanzania vizazi ni takriban milioni 1.9 au milioni 2 kwa mwaka. Kwa hiyo Profesa ndio maana anasema Tanzania tunakadiriwa kuwa na watoto 200. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba watoto ambao tunaweza kuwapeleka chini ya udhamini wa serikali hawazidi 15. Kwa hiyo tunaacha watoto takriban 185 wakiwa na tatizo la kutosikia, kama alivyosema Mama Apo. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanaweza kupata huduma hii. Kwa hiyo licha ya kwamba tunataka kupunguza rufaa za wagonjwa nje ya nchi, lakini pia maana yake ukiweza kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa unasogeza huduma hiyo kwa wananchi karibu zaidi. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba tumeanza jitihada katika masuala ya matibabu ya moyo. Kwa mfano katika mwaka jana tulipeleka wagonjwa jumla, magonjwa ambayo yanaongoza kupeleka watu nje ya nchi Tanzania, kwanza ni magonjwa ya saratani yanachukua 50%, alafu tunakuja magonjwa ya moyo yanachukua takriban 30%, alafu ndio magonjwa tatu ambayo yanaongoza ni masuala ya masikio, pua na koo. Kwa hiyo hayo ndio top 3 disease ambazo zinatufanya tuwapeleke Watanzania nje ya nchi. Kwa hiyo kwenye moyo tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa, na ndio maana mwaka jana mwaka juzi tulipeleka Watanzania takriban 553 nje ya nchi, lakini mwaka huu wa bajeti tumepeleka Watanzania 357. Kwa hiyo Profesa, unazidi kutusaidia kupunguza idadi ya wataalamu nje ya nchi. Na nafarijika pia kusikia kwamba wanaohitaji huduma hii kama Profesa alivyosema 95% ni watoto. Kwa hiyo na nikiwa pia na dhamana ya kusimamia haki na ustawi wa watoto, Nafarijika kwamba kuona kwamba huduma hii ya kufanyia upasuaji wa kuweka kifaa cha usikivu kwa watoto wadogo inafanyika hapa nchini, na nitoe wito kama Mama Atu alivyotuambia, nitoe wito sasa kwa wazazi walezi kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto katika hospitali pale tu mara wanapozaliwa na wanapoona kwamba wana matatizo ya kiafya. Lakini kubwa, Profesa na timu yako, nimefarijika kusikia kwamba Tanzania inakuwa nchi ya pili kutoa huduma hii ya upandikizaji wa kifaa cha usikivu katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki baada ya Kenya. Lakini kubwa kwamba huduma hii kwa mara ya kwanza Tanzania sasa hivi inafanywa na hospitali yetu ya serikali. Kwa hiyo hilo ni suala la kujipongeza sana na ninawapongeza sana. Na of course tumeambiwa kwamba Kenya huduma hii inagharimu takriban dola za Kimarekani 31,000 kama shilingi, nikifanya 2200 ni kama shilingi 64,000. Lakini Muhimbili itapatikana kwa shilingi takriban milioni 36. Naweza mkashangaa kwamba ni fedha kubwa, ni gharama kubwa, lakini tumeambiwa kifaa kinagharimu takriban milioni 31. Kwa hiyo hii gharama ya procedure ya uchunguzi ndiyo kama milioni 5.
Uchunguzi.
Kwa hiyo gharama kubwa ni katika kukipata kile kifaa. Kwa hiyo nikiwa waziri mwenye dhamana, nataka kuhakikisha kwamba huduma hii itapatikana kwa wote wanaohitaji. Kwanza NHIF yuko hapa, hakikisha package, hakikisha mtu yoyote mwenye kadi ya NHIF anapata huduma hii endapo anahitaji. Tunaweza tukajadili angalau kifaa kigharamiwe na NHIF. Procedure anaweza kukubali tukamwambia mgonjwa achangie, lakini yoyote mwenye kadi ya NHIF anatakiwa kupata huduma hii. Ndiyo maana ya social protection. Kadi ya NHIF haitakuwa na maana kama mzazi ana mtoto anataka kupata huduma hii alafu apate. Kwa hiyo mkajipange, tuangalie, na sio swala la kujipanga, nimeshaelekezwa. Kwa hiyo naweza kukubali tu kwenye procedure. Kwenye procedure naweza kukubali kwa sababu hata moyo tulianza hivyo hivyo, ilikuwa haiwezekani. Lakini baadaye sasa hivi si wagonjwa wa moyo wanapata bima. Ukiwa na bima unapata matibabu ya moyo bure. Kwa profesa, nataka kuthibitishia nyinyi, jiandaeni hata hizo surgeries ambazo mnataka kufanya 6 kwa times 4, 24 kwa mwaka, tuna watoto 200. Sisi tuweke lengo ikiwezekana hata la watoto 100 kuwafikia, na inawezekana. Kwa hiyo tutaendelea, naamini hamtashindwa. Na kwa sababu kama Profesa Wahabu anafanya one procedure for 20 to 30 minutes.
Hatutashindwa, watusaidie kulipa nusu saa.
Yeah, so probably it can be done in Tanzania, maybe for 1 hour, 2 hours to 1 hour. Yeah, so for me, I'm very pleased to see that at least they are committed to undertake 24 surgeries per year. But I would like them to at least increase the number of beneficiaries, because it is estimated that the about 200 children in Tanzania who have got such kind of problems. So at least let us cover 50% of the children in Tanzania. I think it is possible.
Jamaa
Yeah. Kwa hiyo kubwa, kwa hiyo mwenye kadi atapata huduma hizi bure.
NHIF walipa
Hayo ni maelekezo yangu. Lakini yule ambaye hana kadi ya lakini sasa niwahamasishe kwanza Watanzania kuhakikisha wanajiunga na NHIF. Kwa mfano kwenye masuala ya uchujaji, renal transplant, I mean renal dialysis, Ukiwa huna kadi ya bima unalipa kwa kipindi kimoja 200,000 mpaka 300,000.
dialysis
Hapa profesa ni shilingi ngapi per session?
hapa 200
200,000.
ngapi? Ndio 300,000.
300,000. Yaani nataka Watanzania waone umuhimu. NHIF kama unajilipia binafsi ni shilingi ngapi?
NH kwa session
Yaani kwa mtu individual.
Yeah, kuna makundi matatu.
Yes.
Kuna individual ambayo ni 1.5.
1.5 M kwa mwaka.
Ndio.
Ehe.
Kuna ya vikundi mbalimbali ambayo ni 86,800.
86,000 napata huduma pia ya hii.
Ndio.
Kwa hiyo waandishi wa habari mko hapa. Tunawahamasisha watu wakate bima ile ya NHIF. 86,000, ugonjwa hauna siku wala saa. Huduma za kuenda kusafisha damu ni 300,000 kwa kipindi, ambapo unaweza ukafanya, unatakiwa kufanya angalau mpaka utakapopata dona, utakapopata mchangiaji wa figo.
Kwa sasa Watanzania lazima waone what is 80,000 ambapo utapata huduma zote hizi. Lakini na leo nimefanya maamuzi makubwa, ukilipia 80,000 mtoto wako amepata hili tatizo, unakuwa unapata huduma ya milioni 36. Kwa lazima Watanzania wapime waone umuhimu wa kujiunga na mifuko ya bima ya afya. Lakini tunatambua kwamba wapo Watanzania ambao hawana uwezo, na profesa, naamini kwamba mtazingatia sera ya msamaha, lakini siwe tu kwamba ni sera, lazima tuwabane nao wagonjwa waone kwamba hichi kifaa nani anaenda kununua.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi pale ambapo tutakuwa tumepata hao wagonjwa msamaha, tutaweka utaratibu wa kuona ni jinsi gani tutagharamia angalau vifaa vyao, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, tunapeleka wagonjwa hawa takribani 14 kwa mwaka. Kwa hiyo tunatumia wizara takribani bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.4. Kwa hiyo kama huduma hii hawa wagonjwa 14 nitawapata nitatumia shilingi milioni 560. Kwa nini nisizirudishe hizo hela Muhimbili?
Asante sana jamani.
Kwa hiyo hii Profesa Magimba huko hapa, kama wizara lazima pia tuwe na budget ya kugharamia watu wasio na uwezo, angalau tu vile vifaa, kusudi tuwapunguzie pia wenzetu wa hospitali ya Taifa Muhimbili mzigo. Na mwisho ni washukuru sana wataalamu wetu. Kwanza ni washukuru sana partners wetu kama nilivyosema, Professor Hassan Wahab, we thank you very much for your commitment and your support to enable this, I don't want to call it a program, to enable these services to be available in Tanzania. We thank you very much, as well as Professor Sunil Duyi. We thank you very much. Of course, I kindly request you on behalf of the government to continue working with us, because you know there are always some development, especially in relation to ICT. So probably if maybe there is a new technology maybe or new innovation, and then we kindly request you to continue working with Muhimbili National Hospital. Lakini pia niwashukuru sana wataalamu wetu wa Muhimbili, Professor Dr. Edwin, tunakushukuru sana wewe na wote. Profesa Mseru, bila wewe tusingeweza kufikia hapa mpaka leo natamba, kwa sababu katika mwaka mmoja wa bajeti ya of course na Magufuli anatamba, mmemweka kabisa yani mmeweza kwa kweli kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Magufuli ya kuhakikisha kwamba tunapunguza rufaa za wagonjwa nje ya nchi. Lakini kubwa nitaomba sana pia tuanzishe, nadhani aliongea Professor, I don't know whether about satellite centers, yeah? Tunahitaji kuwa na satellite centers kwa sababu pia tupunguze mzigo wa wagonjwa kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo angalau tukafanye huduma hii Bugando, tukafanye KCMC, tukafanye na Mbeya. Naamini mko hapa madaktari wa Bugando, Mbeya na KCMC mmeweza kupata uzoefu. Kwa hiyo tutahakikisha pia kwa huduma hii at least sio lazima wafanye hapa, lakini ile kuandaa kutayarisha wagonjwa, kuwafata na kubwa nipongeze jitihada ambazo mmefanya za kupeleka wataalamu 7 nchini India kwa ajili ya kuongeza uzoefu, na sisi tuko tayari kwa kweli.
Ile kutayarisha wagonjwa, kuwafuata, kuwafuatilia.
Profesa, kwenye bajeti yenu niko tayari kabisa kuhakikisha pia tunaweka rasilimali fedha kwa ajili ya kuwasomesha wataalamu wengi zaidi ili waweze kuja kufanya huduma hii. Sasa baada ya kusema hayo, nikiwa waziri mwenye dhamana ya kusimamia utekelezaji wa sera ya afya, lakini ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini pia nikiwa waziri ambaye nasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, nataka kutamka wazi, kuanzia leo serikali haitapeleka mgonjwa wa kupandikizwa vifaa vya kusikia nje ya nchi. Kuanzia leo serikali ya Magufuli ninayo, ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Magufuli, hatutapeleka mgonjwa nje ya nchi kwa ajili ya kupandikiza. Mgonjwa ambaye atapata ufadhili wa serikali atakuja kufanyiwa hapa Muhimbili. Kwa hiyo kazi kwenu Dr. Edwin, profesa na mwenyekiti wa bodi. Na sisi tuko tayari.
Ni katika hospitali ya Taifa Muhimbili ambapo leo Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alikuwa anazindua huduma ya upasuaji wa upandikizaji kifaa cha usikivu, ambapo amesema hii ni mara ya kwanza katika nchi hii ya Tanzania, lakini pia katika East Africa ni nchi ya pili katika huduma hii ya upandikizaji wa kifaa cha usikivu. Mbali na hivyo, ameongea mambo mbalimbali ikiwemo kwamba Kuanzia sasa hivi wale wagonjwa wote ambao walikuwa wanaenda nje ya nchi kwa ajili ya kutibiwa kwa huduma hii watakuwa hawaendi tena, na watakuwa kila kitu huduma itakuwa inafanyika hapa hapa nchini. Kwa stori kali nyingine kama hizi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi naitwa Alice Tupa.